Faza, mimi nadhani tushamalizana na hakuna anayemdai mwenzake. Hivyo nilikuwa naomba nimchukue dogo ili tuende zetu nyumbani.
Niondoke na wewe? Ah baba, mimi siondoki, baba mimi siondoki. Mimi naenda kwenda kwa Abduli.
Unamuona Abduli ni bora kuliko mimi? Kwanza mtu mwenyewe kasha kuingiza kwenye matatizo. Afu leo hii bado unaendelea kumng'ang'ania. Au unataka hadi akupeleke kwenye kifo? Haya, tuondoke nyumbani.
Sitaki bana.
Tuondoke nyumbani.
Si nilikwambia kaka, hawana shukrani.
We, shemeji, hapo umeua mwanangu. Hii yenyewe.
Shemeji, nisikilize kitu kimoja. Nimeshakupatia hati hizo hapo, mambo yasiwe mengi sasa. Nipatie cha kwangu mimi nitembee. Na chonde chonde shemeji yangu. Sitaki dada zangu waelewe hii issue. Wala ule Chingi sitaki ajue chochote. Hii kimya kimya tu. Nipe maziki langu mimi nitembee.
Wewe usijali, kila kitu kitakwenda kama ambavyo tumepanga. Cha msingi, ngoja sasa hivi niingie ndani kwanza nikachukue kadi, kisha tuelekee benki, nikatoe pesa na kukabidhi pesa zako.
Sawa basi, haina noma.
Semendu, usinifanye mimi chizi. Na najua unanielewa vizuri tu. Nimeingia ndani, nimekuta chumbani mmevurugwa tofauti na nilivyoacha. Sasa nasemaje? Na nimeangalia sehemu muhimu zote, hati ya nyumba haipo. Ninachokisema, naitaka hati ya nyumba sasa hivi.
Sondela, wewe unazungumzia nini wewe? Tokea lini mimi nimeanza kuingia chumbani kwako? Na mimi hati mimi ya nini sasa?
Lakini Semendu, kama umechukua kweli mpe tu.
Shemeji, mimi naanzaje kuchukua hati bwana? Mimi sijachukua hiyo hati bwana. Mimi simuelewi anazungumzia nini huyo.
Unajua Semendu, masuala ya wizi wizi sio mazuri. Alafu kumbuka hii ni nyumba ya familia tu, inawasaidia wote. Sasa hichi kitu ambacho mnafanya sio kizuri. Kama umechukua mpe.
Haki ya Mungu shemeji yangu, mimi siwezi kuchukua hiyo hati hata siku moja.
Shem, hivi kweli au utakuwa labda umechanganya? Huenda labda umfanya kumisplace. Kaiangalie vizuri ndani. Kwa sababu kama anavyoongea hapa Shemu hajachukua, inaonekana kabisa hajachukua. Na nzuri zaidi muda wote nilikuwa naye hapa, sikumuona hata akiingia humo ndani. Au Chingi kwa
Chingi? Chingi hayupo hapa tangia jana. Aliyebaki ni huyu tu, na nimetoka mimi sina hata dakika 20. Ina maana hiyo hati imeyeyuka? Semendu, usinichanganye. Tena usinichanganye. Hiyo hati naitaka sasa hivi na leo hii hati itatoka.
Shemeji, kama kweli mimi labda ndio nilikuwa nimechukua, mimi ningesema. Lakini mimi sijachukua hiyo hati, anazungumzia huyu.
Semendu, humu ndani nipo mimi, wewe na Yusra. Chingi hayupo. Na uhakika 100% hati umechukua wewe. Sasa utake, usitake, hii hati utaitoa. Maana wewe na Chingi mnatuona sisi wanawake hatuwezi kusimamia majukumu ya aina yoyote. Sasa mimi nataka niwaonyeshe kwamba wanawake tunaweza na tunajimudu. Nyinyi mnamuonea sana yule Yusra kwa sababu ni kibonge. Sasa subiri mimi kimbao mbao niwaonyeshe kazi. Hati mtaitoa.
Jamani, sasa wewe unafuata nini kwenye kikao nyeti hapa? Eh? Mtu sio ndugu yetu anafuata nini katika kikao? Hahusiki chochote katika familia yetu. Alafu Sondela, wewe unasema kaka yako wa hiari huyu. Sasa si atuhusu nini kama wewe kaka yako? Yaani mtu atuhusu, alafu eti ndo anakuja kutoa maamuzi kwenye familia yetu. Wewe unatufanya sisi wajinga au sio?
Hivi wewe Semendu, una akili kweli? Sasa kakaangu wa hiari anahusika nini na hichi kikao? Yeye nimemuita tu aje asikilize, kwa sababu nyinyi kaka zangu mmeshindwa kutumia ukaka wenu vizuri. Na ndio maana nimempa kakaangu wa hiari ili atusaidie kutuongoza vizuri. Sijui unanielewa?
Na topic iliyokuwepo hapa ni tunazungumzia hati iko wapi. Huyu kakaangu hahusiki. Sijui umenipata mpaka hapo?
Jamani, wala mimi sioni haja ya kulumbana, kwa sababu hata hivyo mimi siko hapa kwa ajili ya kutoa maamuzi. Mimi dada yenu ameniita, ameomba tu niwepo kwenye hichi kikao, ila sina mamlaka yoyote ya kutoa maamuzi kwenye hichi kikao. Kwa hiyo wala sioni haja ya wewe kuwa na wasiwasi kaka. Kwa hiyo nadhani kikao kingeendelea tu.
Kesi ishakuwa ngumu hapa. Maana Abduli ananifahamu. Na huyu dogo ndio yule ambaye anaweza kuona matukio yaliyopita na matukio yanayokuja. Na kwa namna anavyonikata jicho, muda si mrefu naumbuka hapa. We, shemeji, hapo umeua mwanangu. Hii yenyewe. Samanini jamani. Samanini. Wakati naenda chooni nilikuta hati imewekwa pale juu ya sinki. Inamaanisha kuna mtu aliiba akaenda kuificha kule. Kwa hiyo nikaona niichukue nije nayo. Nikasema endapo kama tukikutana kama hivi, basi nitawakabidhi hati yenu. Hii hapa jamani.
Wala hakuna cha kuikuta chooni wala nini. Hiyo hati ni wewe ndio ulioiba. Simon, nakujua vizuri, wewe ni tapeli.
Simon?
Ndio, namfahamu vizuri huyu jamaa. Anaitwa Simon Wambura. Huyu jamaa ni tapeli na alishawahi kutaka kutapeli hadi pesa za kampuni ambayo ninafanyia kazi. Na alishajaribu hadi kutaka kuniua. Huyu jamaa ni tapeli na ni jambazi tu kiufupi.
Tapeli? Wewe na maana ulikuwa unataka kumtapeli mimi, si ndio?
Wewe kijana, hivi unanijua mimi vizuri? Eh? Unawezaje kuniita tapeli mbele ya watu hivi? Mimi na watu tunafahamiana wapi? Tunajuana wapi? Eh? Yaani mimi na utajiri wangu, na adhifa yangu, na heshima yangu, unakuja kunipoteza heshima yangu kwa sababu ya upumbavu? Wewe unanijua mimi? Naomba sikilize kwa makini. Nyie ndo watu ambao mnataka muoneshe rangi ya pili. Unataka kunijua mimi ni nani? Yaani mimi na pesa zangu kweli unakuja kuniaibisha mbele ya watoto wadogo kama hivi? Unijui vizuri. Au unataka mpaka nikwambie kwamba mimi nafanya kazi katika ofisi ya rais, si ndio? Unataka nikuonyeshe vitambulisho vyangu, unijue mimi ni nani? Nikupe adhabu ambayo hujaipata katika maisha yako yote. Mjinga mkubwa wewe. Sasa ngoja nikuoneshe adabu. Paka maji utaita mma. Mjinga.
Tapeli, wewe simama!
Mbalamadi, umeionaje hii nimekununulia kwa sababu ya kuweka nguo zako za shule? Hapa nguo za shule. Alafu hapo utakuwa unaweka nguo za kushindia. Kwa huku chini unaweka viatu. Wewe Mbalamadi. Mbalamadi. Ina maana unisikii ninavyokuita au dharau? Yaani Mbalamadi mimi naongea unakaa kimya. Au namu ya kulia? Nitakutia mikofi sasa hivi. Ah? Ushaanza zile tabia zako za kishenzi tena eh? Sasa nisikilize vizuri wewe mpumbavu. Usije ukarudia ule ujinga uliofanya. Kwa sababu unajifanya chizi. Jua kabisa huo uchizi umeurithi kutoka kwangu. Mimi ndo taira kabisa. Kwa hiyo nakuomba usisubutu kunichokoza kabisa Mbalamadi. Utakuja ujutie. Na kuanzia leo hakuna tena kwenda kwa Abduli wako. Na ukienda kinyume na hichi ninachokwambia, utanijua mimi ni nani.
Sasa baba, mimi nisipende kwa Abdul nitavaa nini?
Nguo zangu zote zipo kule. Kwanza nguo za shule hadi za nyumbani zote zipo kule.
Kuhusu nguo niachie mimi. Nitazifuata na nitazileta. Ila sitaki nikuone unatoka hapa na kwenda kwa Abduli. Unanuna eh? Wewe nuna hivyo hivyo. Ila sitaki nikuone unatoka hapa unaenda kwa Abduli. Nitakuvunja hiyo miguu.
Hivi Yusra, umeona madhara ya kuokota wanaume huko nje na kuwaleta nyumbani? Bado kidogo tu tupoteze nyumba yetu ambayo tumeachiwa na wazazi wetu. Eh? Hivi mwenyewe unajiona uko sahihi kabisa? Angalia mtu sijui hata umemtoa wapi, sijui hata umemuokota wapi, hujui hata historia yake, hujui anapokaa, hujui chochote kuhusu huo mwanaume. Wao umembeba tu uko zuru zuru, umemleta nyumbani. Unamwaminije mtu kirahisi namna hiyo mdogo wangu? Hujui hata anapofanya kazi, hujui anapoishi, hujui ndugu zake. Wao umemleta, sisi wote tunamjua. Yeye mbona ndugu zake hawakujui? Au ndio ile unatambulisha wewe mwanaume ukweni afu wewe ukweni hujulikani?
Sondela, kwani mimi nilijua yule ni tapeli? Au ningejua tapeli ningemleta hapa? Au mimi ni mfalme njozi ningeota kumbe yule ni tapeli nisimlete? Au mimi napenda nyumba yetu ingeibiwa? Hapa penye sielewi kinachoniumiza ni mapenzi au nyumba. Sondela unanichanganya.
Kwa sasa wewe unataka usiambiwe, si ndio? Mimi nakwambia ni kwa faida yetu wote. Na hili ni kama funzo kwa upande wako Yusra. Unatakiwa ujifunze. Mtu hapaswi kurudia makosa mara mbili. Sijui umenielewa? Lakini wewe pia unakuja juu unaniona tena mimi dadako ni mbaya. Wakati mtu nakwambia ukweli ambao unatakiwa ujifunze na ukae akilini kwako. Haya leo hii tumenusurika kidogo tu, tungeipoteza hii nyumba. Lakini pia unakuja juu unaniona mimi mbaya. Sikusemi hivi kwamba sikupendi. Nakwambia hivi kwa sababu naumia dada yako. Kitu ambacho wewe unakutana nacho kwa sasa hivi kimeniuma. Na sio wewe tu.
Sondela unanichanganya kichwa. Nimesema niache. Niache.
Yusra, yule mpumbavu umemtoa wapi? Sinakuuliza wewe. Yaani bado kidogo tutapeliwa nyumba yetu. Unafikiri tukaenda kuishi wapi? Eh? Ungetubeba wewe? Ungetuweka wapi sisi? Sura zetu tungezeka wapi? Yaani tumshukuru sana Sondela huko kakake wa yali katisha sana siku ya leo yani. Oa Sondela, big up sana. Ila bila hivyo tulikuwa tunaikosa nyumba yetu hii. Na kuanzia leo hiyo tabia yako ya kuokota vibwana bwana vyako havieleweki unakuja kuvileta katika nyumba yetu, sitaki. Sisi ndio siku moja tuje kuleta mademu zetu hapo. Lakini wao wanajifanya bingwa sana kuleta wanaume wako hapo. Oya. Yusra, iwe mwanzo na mwisho. Sitaki tena ulete wanaume zako hapa.
Wewe, mbona umekuja mpaka kwangu? Mume wangu akikukuta je?
Mimi nimekupigia simu zangu nimeona upokee na pia meseji zangu nikaona ujibu. Nikaona nikuletee zawadi.
Naomba uondoke. Usije ukanisababishia mimi matatizo.
Aja. Aja.
Mbona umefunga mlango mchana wote?
Mume wangu bwana. Mimi mwenzako unajua kabisa muoga. Muda wote niko chumbani. Haya, akitokea mtu anaingia kuja kuiba, mimi nikaamua tu nijifungie zangu mlango.
Nini? Imefikia 75% ya matumizi yangu? Ah, jamani. Ina maana bando langu la wiki limeisha kwa siku moja?
Bro.
Bando ni kitonga mno. Yaani ukiwa na laini ya Halotel unajipatia GB 10 kwa shilingi 10,000 na kuendelea. Lakini pia usisahau GB 10 hizo hizo zina uwezo wa kudumu kwa muda usiopungua miezi 8. Mimi ninamwamini. Wewe unasubiri nini? Na utaratibu upo hivi, unalipia zeni ndio unaunganishwa tena kwa uaminifu mkubwa mno. Na Chris Bando ana namba 4, lakini mimi leo nitakupa namba 2. Na hizo namba ni hizi: 0717 04 80 48. Au utampigia kwa namba nyingine 07 85 73 63 61. Na uhakikishe jina linakuja Christopher Ruhoga.
Mke wangu, kweli Chris Bando ni kitonga mno.
Wewe umefuata nini nyumbani kwangu?
Nuru, yule mtoto tulikuwa tunamtafuta kipindi kile, nimempata. Yule mtoto ambaye anaweza kuona matukio yaliyopita na anayekuja. Hawezi amini kumbe yule mtoto anaishi kwa Abduli. Ndio maana kipindi chote tulikuwa tunapambana na Abduli hatumuwezi, tukiamini kwamba anaweza kuona matukio ya baadaye na ya kabla. Kumbe alikuwa akimtumia yule mtoto. Na ndio kitu ambacho kinamfanya mpaka sasa Abduli ametuini kwenye kila kona.
Unataka kuniambia yule mtoto kipindi chote alikuwa kwa Abdul?
Ndiyo. Na ndio maana Abduli alikuwa akipandishwa cheo na kuongezewa mshahara. Kumbe alikuwa akimtumia yule mtoto.
Okay. Asante kwa taarifa. Sasa unaweza kuondoka.
Nurati, ina maana kwamba uone ukubwa hili jambo. Hebu fikiria kitu kimoja. Kama yule mtoto atakuwepo sisi mikononi mwetu, unahisi sisi tutafanikiwa kwa kiasi gani? Kwa sababu unavyoona hata Abduli, mafanikio yote anayoyapata ni kwa sababu ya yule mtoto. Kwa hiyo hata sisi tukimpata, mafanikio yetu yatakuwa makubwa sana. Nurhati, kwa kuomba tuweke tofauti zetu pembeni na tushirikiane kumtafuta huyu mtoto. Maana hili ndio tobo letu la mwisho.
Okay, sawa, nimekubali. Lakini kwa sharti moja tu. Mimi na wewe tutakuwa tuna muunganiko wa kikazi tu, mbali na mahusiano ya kimapenzi. Tutakuwa tunatafutana wakati wa kazi, tunamaliza kazi, kila mtu anaendelea mambo yake. Sijui tumeelewana?
Sawa, haina shida.
Sawa, unaweza kuondoka.
Kingine, nimegundua wewe ndio chanzo cha mimi na mwanangu kutokuelewana. Hivyo basi, nakuomba kwa amani, kaa mbali na mwanangu, kwa sababu nimegundua mwanangu anashindwa kuniheshimu kwa ajili yako. Maana mimi nilikupa mwanangu nisaidie kumlea tu, ila wewe ukajiona kama baba kwake. Na inawezekana ulikuwa unammezesha maneno ya sumu ili anichukie. Kwa sababu haiwezekani mtoto akawa anamchukia babake mzazi tu, lazima kuna maneno ulikuwa unamwambia mwanangu. Sasa kama we ni mgumba, unachukua watoto wa watu na kuwalea na kuwamezesha sumu ili wachukie wazazi wao, hiyo jua kabisa kwangu umefeli. Na sitaki tena kuona unamsogelea mwanangu. Nadhani tumeelewana.
Wewe unaenda wapi? Umemisi kulima mchana huu, si ndio? Nitakupeleka kulima sasa hivi na jua hili. Arudi huko.
Odi.
Wewe umefuata nini hapa? Kwa kuwa mmeona tumewapotezea, unahisi kama tumeogopa eh? Unahisi kama tumekuogopa?
Hapana. Mimi wala sijaja hapa kwa ubaya. Ila nimekuja hapa nilikuwa nataka msaada wenu. Yaani kifupi nataka kujiunga na nyinyi.
Ujiunge na sisi? Kivipi?
Yaani nataka mnifundishe uchawi kwa sababu nataka nipambane na yule ndugu yangu Kasongo.
Kasongo? Kasongo ndo nani?
Unakumbuka ile siku nilivunja chungu chako, kuna dogo niliungana naye? Yule ndo anaitwa Kasongo. Na msichokijua kuhusu yule dogo, yeye ndo alikuwa anazuia kipindi kile mshindwe kunikamata. Kama mnakumbuka ile siku mlinikamata mkanileta kwenu hapa, ghafla tu mkaanguka, yeye ndo alikuwa amewashambulia. Na hata ile siku mlikuja kwetu pale mkanikaba, mamako akapiga kelele na ghafla mkakimbia. Yeye ndo aliwashambulia.
Nini? Kwa hiyo kile kitoto ndo kumbe kilikuwa kinafanya mambo yote yale, si ndio?
Ndio. Kile kitoto ni kichawi hatari. Kione vile vile. Yaani ukimuona usoni kama mwema, lakini sio hata mwema. Ni mshirikina balaa kale katoto, ni kachawi kahasidi. Kwa hiyo ndio maana mimi naomba mnifundishe uchawi ili niweze kupambana naye. Na nyie pia mtaweza kulipiza kisasi kwa vile alivyowafanyia.